Kanani Bible Church kutoka Muleba. Muleba hiyo, Muleba ikiongozwa na Askofu Serekwa. Muleba, Muleba, wana Kanani tuliofika, tukiona wenzetu wamefika, tuna wote tunashangilia kwa kuwapokea. Bwana amewasafirisha salama kama alivyokusafirisha wewe. Wote tuko kwenye level moja. Karibu sana Kanani Bible Church kutoka Muleba. Kutoka Muleba Kaboya, Muleba Kaboya, Muleba hiyo ikiongozwa na Askofu Serekwa, katibu mkuu wa kanisa hili. Tunazidi unapoona hicho ni kikosi cha makaribisho, kimepamba moto, kimekuja na mbinu mpya, kimekuja na mbinu mpya. Ni wewe tu bado una baridi, ni wewe tu bado umejikunyata, ni wewe tu kikosi hicho, ni wewe bado umejikunyata. Hapa hakuna baridi, baridi ulitake wewe.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Unapoona
kwa jina la Baba
hicho ni kikosi cha makaribisho, kimepamba moto, kimekuja na mbinu mpya, kimekuja na mbinu mpya. Ni wewe tu bado una baridi, ni wewe tu bado umejikunyata, ni wewe tu kikosi hicho, ni wewe bado umejikunyata. Hapa hakuna baridi, baridi ulitake wewe.
Kwa nguvu zetu roho moja iokolewe.
Wapokee ndugu zetu kwa furaha kabisa, tukimshangilia Bwana. Safari ndefu, milima na mabonde wamevuka, na Bwana amewatetea kwa namna ya kipekee sana. Hakikisha tunaendelea kuwapokea.
Iokolewe. Amerika iokolewe.
Karibu.
Kenya, Kongo nayo iokolewe.
Hii ni siku ya kwanza ya kongamano letu lililotangaziwa siku nyingi nyuma, ya kwamba tarehe 22 tutakuwa na kongamano kubwa sana la kimataifa kuanzia leo mpaka tarehe 28 Jumapili.
Uingereza iokolewe. Uganda, Rwanda nayo iokolewe. Dunia nzima iokolewe.
Tunaendelea kuwakaribisha watu wote ambao familia Harvest TV pamoja na YouTube na mitandao mingine. Wenzetu ambao tunapanda wote mlima kwa ajili ya kujifunza maneno ya Bwana. Wapokee ndugu zetu kwa furaha kabisa, kwa kushangilia Bwana. Safari ndefu, milima na mabonde yamevuka, na Bwana amewatetea kwa namna ya kipekee sana. Hakikisha umeendelea kuwapokea.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawa wenu, mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu awapeni.
Hii ni siku ya kwanza ya kongamano letu tulilotangaziwa siku nyingi nyuma, ya kwamba tarehe 22 tutakuwa na kongamano kubwa sana la kimataifa kuanzia leo mpaka tarehe 28 Jumapili.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawa wenu, mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu awapeni.
Familia bado haijachelewa, tunaendelea kuwakaribisha watu wote ambao familia Harvest TV pamoja na wenzetu ambao tunapanda wote mlima kwa ajili ya kujifunza maneno ya Bwana. Wapokee ndugu zetu kwa furaha kabisa, kwa kushangilia Bwana. Safari ndefu, milima na mabonde yamevuka, na Bwana amewatetea kwa namna ya kipekee sana.
Hatutulii.
Hakikisha umeendelea kuwapokea.
Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote.
Karibu. Ya kongamano letu tulilotangaziwa siku nyingi nyuma, ya kwamba tarehe 22 tutakuwa na kongamano kubwa sana la kimataifa kuanzia leo mpaka tarehe 28 Jumapili. Familia bado haijachelewa, tunaendelea kuwakaribisha watu wote ambao familia Harvest TV pamoja na YouTube na mitandao. Wenzetu ambao tunapanda wote mlima kwa ajili ya kujifunza maneno ya Bwana.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote.
Wapokee ndugu zetu kwa furaha kabisa, kwa kushangilia Bwana. Safari ndefu, milima na mabonde yamevuka, na Bwana amewatetea kwa namna ya kipekee sana. Hakikisha umeendelea kuwapokea.
Hatutulii. Kwa mali zetu, kwa pesa zetu, roho moja iokolewe. Kwa maombi yetu, kwa nguvu zetu, roho moja iokolewe. Sadaka zetu kwa kuhubiri, roho moja iokolewe.
Karibu. Hii ni siku ya kwanza ya kongamano letu tulilotangaziwa siku nyingi nyuma, ya kwamba tarehe 22 tutakuwa na kongamano kubwa sana la kimataifa kuanzia leo mpaka tarehe 28 Jumapili.
Anasema,
Familia bado haijachelewa, Kwa namna ya kipekee sana. Hakikisha unaendelea kuwapokea
Yake
watu wa Mungu. Hii ni siku ya kwanza ya kongamano letu tulilotangaziwa siku nyingi nyuma ya kwamba tarehe 22 tutakuwa na kongamano kubwa sana la kimataifa kuanzia leo mpaka tarehe 28 Jumapili hii.
Jero mgambire yeje mara moja tete Mungu yangu kulia.
Lakini wewe uendelee kufuatilia, bado hujachelewa. Tunaendelea kuwakaribisha watu wote wanaofuatilia Harvest TV pamoja na YouTube na
Godo uzuri askofu ara nyene kulia. Bwana
watu wa Mungu. Hii ni siku ya kwanza ya kongamano letu tulilotangaziwa siku nyingi nyuma ya kwamba tarehe 22 tutakuwa na kongamano kubwa sana la kimataifa kuanzia leo mpaka tarehe 28 Jumapili hii.
Iwe fika mbwene tata kandi wa wenene. Jero mgambire yeje mara moja tete Mungu yangu kulia.
Lakini wewe uendelee kufuatilia, bado hujachelewa. Tunaendelea kuwakaribisha watu wote wanaofuatilia Harvest TV pamoja na YouTube na mitandao ya kijamii.
Hii ni timu na ni jeshi kutokea Bukoba Manispaa, maarufu katika kanisa la Kanani lililoko Bukoba, mtaa wa Kyabitembe. Nachukua fursa hii kukukaribisha popote unapotufuatilia kutoka ulimwenguni kote. Mahali hapa ni mahali ambapo Mungu amepachagua na akasema katika maandiko kwamba atakapachagua Bwana watu wote waelekeze nchi zao pale. Hapa watu wameshamiminika, ni mafuriko, hapatoshi. Watu kutoka Uingereza, kutoka Marekani, kutoka Msumbiji, kutoka Kongo, kutoka Kenya, kutoka Rwanda na Burundi, kila sehemu tayari watu wamefurika mahali hapa, wameanza kuingia tangu wiki iliyopita. Wewe ambaye uko katika nchi ya Tanzania viungani mwake, katika mkoa mzima wa Kagera, nachukua fursa hii kukaribisha. Usipange kukosa. Hii ni fursa ya kipekee, watu wanapona bure bila gharama. Hakuna chumvi, hakuna maji, hakuna mafuta wala vifaa vya upako. Ni kwa jina la Yesu unafunguliwa bure. Usipange kukosa ndani ya siku hizi 7. Njoo ukutane na Yesu wa ukweli ili uzipokee baraka zako. Sema amen. Hawa watu wote mnawaona ni mashuhuda. Hivyo na wewe ndugu yangu mpendwa, hujachelewa. Leo ni siku ya kwanza ya semina, tuko mahali hapa ndani ya siku 7. Njoo uchukue baraka zako. Karibuni sana, tunakukaribisha. Sema amen. Makofi na vigeregere kwa Bwana. Haleluya. Vizuri sana.
Jina langu naitwa Julius Moses, mchungaji wa Kanani Chabarisa. Ni kanisa ambalo linapatikana wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera. Tumekuja kuzuia semina hii, kongamano hili la watu wote wote ambao ni wagonjwa, ambao wanaumwa, wanakuja mahali hapa kwa ajili ya kupokea miujiza yao. Hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna udongo. Neno la Mungu ni bure. Hatuzii maji, hatuzii mafuta, neno la Bwana ni bure. Mpendo unanifuatilia, unafuatilia vipindi vya Askofu Robert katika Azam, kingamizi cha Azam kwenye Channel 10, kwenye Harvest TV. Wote ambao mnaangalia, mnatazama, wote tunawakaribisha. Hii ni miongoni mwa wale ambao wameshafika mahali hapa, na wote tunawakaribisha. Maombezi ni bure, hakuna maji au mafuta, katika jina la Yesu.
Mimi ni mchungaji Emmanuel Paulo wa kanisa la Kanani Kafulo. Kanisa hili linapatikana wilaya ya Kyerwa. Kama unavyoweza kuona, hawa ni baadhi ya washirika niliokuja nao mahali hapa kwa ajili ya semina. Kikubwa zaidi kilichotuleta mahali hapa ni kujifunza. Yapo mafunzo aina mbalimbali ambayo mtumishi wa Mungu amejaliwa ili aweze kutufundisha na kutunoa vema. Wewe ambao uko nyumbani unatazama kwa mitandao ya kijamii Harvest, YouTube, Facebook, hujachelewa, wakati ni sasa. Tuko hapa ndani ya siku 7 kwa ajili ya semina ya kitumishi. Una magonjwa, una mateso, una vifungu aina mbalimbali. Wai, wakati ni sasa, upokee kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Shalom, shalom wanasemina, kwa jina naitwa Mchungaji Krelius Koroneli, natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Kyerwa, kata ya Kikukuru, kijiji cha Rwere, na tunapatikana Kanani Bible Church Rwere, kwenye kijiji cha Rwere.
Wanaoonekana wana huzuni, wana msongo wa mawazo, usikubali kuendelea kukaa na msongo wa mawazo. Changamka, changamka, changamka.
Na siku ya leo ni siku ya semina maalum ambayo hufanyika mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Na hii ni tarehe 22 mwezi wa 6. Tuko hapa makao makuu Kishao, tunakutanika watu wote duniani, wagonjwa, wenye shida mbalimbali, wenye matatizo, wanaombewa bure na Bishop Mkuu Robert Raphael kwa siku 7. Utamwona Yesu ambaye hujawahi kumuona. Mungu atafanya mambo makubwa na wewe utabaki unashangaa. Mtazamaji wa Harvest TV au wa Robert kwa YouTube, hii ni semina ya kitumishi. Karibu sana, waleteni wagonjwa wenye shida mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali. Mtamwona Yesu wa ajabu akifanya makubwa. Hakuna maji wala mafuta, ni kwa jina la Yesu tu mgonjwa wako atasimama na ataondoka. Utaombewa bure kwa siku hizi 7. Utamwona Yesu akifanya mambo makubwa. Njoo uko ulipo, vijijini, mtaani, huko tulikotoka, tunawakaribisha watu wote. Njoo kwenye semina, mtamwona Yesu akisema nanyi, naye atafanya mambo makubwa. Yesu atatenda mambo makubwa. Njoo mjionee, msingoje kusimuliwa, msiangalie kwenye TV tu. Njoo muone Yesu jambo analolifanya kwenye semina hii. Yuko Yesu amesimama kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka ya 7. Yesu atafanya mambo makubwa, atakutengeneza, utakuwa mtu mwingine, atakutengeneza, utakuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu.
Mimi ni mchungaji Emmanuel Paulo wa kanisa la Kanani Kafulo. Kanisa hili linapatikana wilaya ya Kyerwa. Kama unavyoweza kuona, hawa ni baadhi ya washirika niliokuja nao mahali hapa kwa ajili ya semina. Kikubwa zaidi kilichotuleta mahali hapa ni kujifunza. Yapo mafunzo aina mbalimbali ambayo mtumishi wa Mungu amejaliwa ili aweze kutufundisha na kutunoa vema. Wewe ambao uko nyumbani unatazama kwa mitandao ya kijamii Harvest, YouTube, Facebook, hujachelewa, wakati ni sasa. Tuko hapa ndani ya siku 7 kwa ajili ya semina ya kitumishi. Una magonjwa, una mateso, una vifungu aina mbalimbali. Wai, wakati ni sasa, upokee kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu.
Amen. Kwa majina naitwa Mchungaji Jovini Brasio kutoka kanisa la Kanani Katera. Mtazamaji wa Harvest TV au Robert TV, unapoangalia tumekuja kwenye semina ya kitumishi. Tuko mahali hapa, watu wanazidi kumiminika. Unavyoona watu wametoka Marekani, wametoka Uingereza, wametoka Kongo, unavyoona wamefurika.
Wanasemina wanazidi kuingia.
Na hili ni grupu la kanisa la Kanani Katera, tumeshawasili kwenye viwanja hivi. Wewe ambaye uko kule nyumbani haujachelewa, huu ndio muda wa kufika kwenye semina hii, usipange kukosa. Yupo mtumishi wa Mungu atakuombea bure bila maji wala mafuta, na utapokea uzima. Tuko mahali hapa siku 7 za kuwasha moto. Karibu, hujachelewa. Karibu, tuko pamoja kwa siku za kumpona shetani katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele mbele za Bwana.